Siku ya msiba wa kutisha, siku ya huzuni kuu, Mungu alipoianzisha safari yake ya kuelekea Edeni, kwenda kuiona familia ya Adamu na mke wake pale Edeni. Siku ya msiba wa kutisha, siku ya huzuni kuu, Mungu alipoianzisha safari yake ya kuelekea Edeni, kwenda kuiona familia ya Adamu na mke wake pale Edeni. Uko wapi ewe mwanangu? Yesu anakuita wewe, rudi, rudi nyumbani sasa. Haijalishi umefanya yasiyompendeza Baba, rudi, rudi, anakusihi. Uko wapi ewe mwanangu? Yesu anakuita wewe, rudi, rudi nyumbani sasa. Haijalishi umefanya yasiyompendeza Baba, rudi, rudi, anakusihi. Mungu Mwana alianzisha safari ya kuelekea Kalvari kwa huzuni na majonzi mengi, kabeba mizigo ya dhambi akikitafuta kizazi cha Adamu kilichokuwa kimepotea. Mungu Mwana alianzisha safari ya kuelekea Kalvari kwa huzuni na majonzi mengi, kabeba mizigo ya dhambi akikitafuta kizazi cha Adamu kilichokuwa kimepotea. Uko wapi ewe mwanangu? Yesu anakuita wewe, rudi, rudi nyumbani sasa. Haijalishi umefanya yasiyompendeza Baba, rudi, rudi, anakusihi. Uko wapi ewe mwanangu? Yesu anakuita wewe, rudi, rudi nyumbani sasa. Haijalishi umefanya yasiyompendeza Baba, rudi, rudi, anakusihi. Na wewe mwana mpotevu, Mungu sasa akutafuta, Kwake. Wewe sawa na shilingi ilokuwa imepotea, mara ilipopatikana furaha tele. Na wewe mwana mpotevu, Mungu sasa akutafuta, auliza, je, uko wapi? Rejea kwake. Wewe sawa na shilingi ilokuwa imepotea, mara ilipopatikana furaha tele. Uko wapi ewe mwanangu? Yesu anakuita wewe, rudi, rudi nyumbani sasa. Haijalishi umefanya yasiyompendeza Baba, rudi, rudi, anakusihi. Uko wapi ewe mwanangu? Yesu anakuita wewe, rudi, rudi nyumbani sasa. Haijalishi umefanya yasiyompendeza Baba, rudi, rudi, anakusihi.
Hii ni Sauti za Sifa ya Hope Channel Tanzania, na waimbaji wanaotoka hivi sasa ni Sauti ya Jangwani, kwaya kongwe kabisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa nchini Tanzania, kwaya za kwanza kwanza kabisa kurekodi video na wametoka na wimbo wao unaokwenda kwa jina la Siku ya Msiba. Siku ya Msiba, wimbo mzuri kabisa, na wana aina yao ya uimbaji uliotulia. Wametubariki na wimbo wa Siku ya Msiba na wametukumbusha kisa cha wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva pale katika bustani ya Eden ambapo dhambi ilipoingia. Lakini pia wimbo huo unatumaini, ukiusikiliza kwa makini unatumaini, ambapo Yesu Kristo alikuja kutukomboa hapa duniani. Sasa nikualike tena katika kipindi cha Sauti za Sifa. Leo tena nimekuandalia kwaya mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Barikiwa. Jina langu ni Zack Madu. Kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, naamini ya kwamba hautabaki kama ulivyo. Alika ndugu, jamaa na rafiki uweze kushiriki pamoja na wewe mbaraka huu wa nyimbo zinazotayarishwa katika kipindi cha Sauti za Sifa hapa Hope Channel Tanzania. Usitoke kando ya runinga yako, na kabla hatujaendelea na kipindi hiki tupate ombi, na baada ya ombi tukirejea hapa nitakueleza niko na kwaya gani siku ya leo. Tubarikiwe na ombi. Mtakatifu Baba Mwenyezi, uketie mahali pa juu mbinguni, leo ni siku nyingine tena ambapo umenikutanisha kwa namna ya pekee na mtazamaji. Hebu Bwana, kipindi cha leo kupitia nyimbo hizi kaweze kubariki maisha yangu na maisha ya mtazamaji pia. Naamini ya kwamba umesikia na unakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo, amina. Naam, nilikwambia ya kwamba niko na kwaya hapa kutoka katika nchi ya Kenya, lakini pia hapa nyumbani Tanzania. Niko na waimbaji hapa wa TUCASA kutoka Morogoro, TUCASA SUA kutoka katika chuo cha Sokoine pale Morogoro. Lakini pia niko na Umoja Ambassador kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Umoja pale jijini Nairobi nchini Kenya. Hawa watatubariki kwa nyimbo mbili. Lakini pia niko na waimbaji wa Kirumba kutoka pale Mwanza, waimbaji wa siku nyingi sana na ambao wamekuwa wakibariki maelfu kupitia aina ya uimbaji wao na upigaji wa vyombo. Leo watatubariki na wimbo wao mpya kabisa. Lakini pia tuko na waimbaji wa The Light Family kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Wamefanya vizuri sana katika video yao ambayo imetayarishwa katika studio za Hope Media Stum chini ya uongozi wa Innocent Wayoga. Lakini pia tuko na waimbaji wa Temeke Adventisti waimbaji wakongwe sana kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke pale jijini Dar es Salaam. Lakini pia tuko na waimbaji wa Family Music kutoka katika lile kanisa la Waadventista Mzizima jijini Dar es Salaam. Hao watatubariki siku ya leo. Waimbaji hawa wamekuwa ni mbaraka sana kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia nyimbo zao. Na nikukumbushe tu ya kwamba hii ni Sauti za Sifa kutoka hapa Hope Channel Tanzania, kipindi ambacho kinatayarishwa kutoka katika studio za HopeMedia Mara Conference. Na usisite kutuandikia kupitia 0677 038 120, nami nitasoma maoni yako kupitia katika kipindi kijacho. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii YouTube. Ingia pale, andika HopeMedia Mara Conference, utatazama kipindi hiki, lakini pia utatazama vipindi mbalimbali ambavyo vinatayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference. Tuanze sasa kipindi chetu hapa kwa kuwatazama hawa waimbaji wa TUCASA SUA pale Morogoro. Wao wana wimbo unaosema Ahadi Tamu, wimbo ambao umetayarishwa katika studio za Hope Recording, studio kubwa kabisa inayopatikana hapa Hope Channel Tanzania. Wimbo unasema Ahadi Tamu. Ni ahadi ipi ambayo waimbaji hawa wanatuambia? Hebu twende tubarikiwe na wimbo huu, alafu tukirejea nitakwambia Umoja Ambassador kutoka Nairobi, Kenya, wao wana wimbo upi? Karibu na barikiwa.
Ahadi tamu sitakusahau, usirudi nyuma, usiogope. Na kama kiza kinene bondeni, ng'ambo tu ya mto nuru yang'aa. Sitakusahau Bwana siku zote, mkono takushika, takukumbatia, sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali. Sitakusahau Bwana siku zote, mkono takushika, takukumbatia, sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali.
Amini pendo, sitakusahau, watu wa dunia kikudharau. Njoo kwangu nazo nyimbo za furaha, faraja na pendo ndiyo ahadi.
Sitakusahau Bwana siku zote, mkono takushika, takukumbatia, sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali. Sitakusahau Bwana siku zote, mkono takushika, takukumbatia, sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali.
Kwenye malango nitakaposimama, masumbufu, huzuni zimepita. Sauti ya Bwana, vyema mtumwa mwema, nzuri ya ajabu itasikika.
Sitakusahau siku zote, mkono takushika, takukumbatia. Sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali. Sitakusahau siku zote, mkono takushika, takukumbatia. Sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali. Sitakusahau siku zote, mkono takushika, takukumbatia. Sitakusahau kwenye shida, mimi ni Mwokozi, ninakujali.
Naamini ya kwamba ahadi tamu imekubariki kutoka kwao TUCASA SUA Morogoro. Wametuambia ahadi tamu ambayo tumeahidiwa na Yesu Kristo ya kwamba atarudi kutuchukua atupeleke nyumbani ambako ameandaa makao, ambako yeye aliko pamoja na Baba Mungu, na sisi pia tutakuwa pale. Naam, tutazame sasa wimbo huu kutoka kwa waimbaji wa Ambassador kutoka nchini Kenya, katika lile kanisa la Umoja, kanisa ambalo nimebahatika kuabudu pale. Wao wanakuja na wimbo unaosema Chini ya Msalaba. Waimbaji hawa wanatuletea ujumbe. Hebu tazama video hii nasikiliza ujumbe huu kutoka kwa waimbaji hawa wa Ambassador Umoja kutoka nchini Kenya.
Chini ya msalaba nataka simama, ndio mwamba safarini wa kivuli chema. Ni kweli kwa roho yangu ni tuo kamili, tatua mzigo wangu wakati wa hari. Hapa ni pema sana, ni ngome kamili. Hapa yameonekana mapenzi ya kweli, kama alivyoonyeshwa Yakobo zamani. Msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni. Na Yesu msalabani walimkemea, alikufa niokoke niliyepotea. Naona ajabu sana ya mambo mawili, jinsi alivyonipenda nisiyestahili.
mwingine hapana. Kisha kuna furaha kuu pamoja na Bwana. Kisha kuna furaha kuu pamoja na Bwana.
Naam, hakuna asiyefahamu kisa cha msalaba ambapo ukombozi wetu ulipatikana. Waimbaji hawa wametusogeza karibu na miguu ya Kristo kupitia sauti zao na kutukumbusha kisa cha msalaba. Tutazame wimbo mwingine sasa kutoka kwa hawa waimbaji wa Kirumba. Kirumba wao wanakuja na wimbo unaosema Nimekombolewa, lakini pia katika wimbo huo huo tutapata kutazama na kusikia wimbo mwingine Anipenda. Wimbo huu umeimbwa kwa staili ya medley. Nikisema medley, wataalamu wa muziki na waimbaji wananielewa ni staili gani ya uimbaji. Waimbaji hao wa Kirumba mimi wananibariki sana kwa aina yao ya uimbaji na upigaji wa vyombo, na wimbo huu wameuimba katika ile project yao ya season 3, katika zile project ambazo wanazifanya za live recording. Wimbo huu ni mpya kabisa, unaweza kuupata pia YouTube channel ya Kirumba Adventisti. Ukiingia pale utabarikiwa na wimbo huu, lakini pia utabarikiwa na nyimbo zingine nyingi ambazo wametayarisha. Barikiwa na wimbo huu kutoka kwa waimbaji wa Kirumba Adventisti, Nimekombolewa na Anipenda.
Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake.
Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake.
Kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa, na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake Yesu anipenda, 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 Mwokozi Yesu anipenda mimi, anipenda Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu.
Bila shaka waimbaji wa Kirumba wamekusogeza karibu na miguu ya Kristo kwa nyimbo zao hizo mbili, Nimekombolewa na Anipenda, nyimbo ambazo zimeimbwa kwa staili ya medley. Sasa tubarikiwe tena na waimbaji wa TUCASA SUA kutoka pale Morogoro, wanasema niwe baraka. Ni swali la kujiuliza tu ya kwamba wewe hapo ulipo ni baraka, ni baraka kwa majirani wanaokuzunguka, ni baraka katika familia ya kwako, na ni baraka katika eneo unalofanya kazi. Mimi sijui, lakini majibu unayo wewe kama kweli ni baraka. Tutazame wimbo huu, alafu tukirudi hapa nitakwambia kwa nini unapaswa kuwa baraka. Karibu na barikiwa.
Katika mapito ya maisha, huzuni na kuchoshwa, palipo giza nifanye nuru, irejeshwe furaha. Niwe baraka, niwe baraka, ndani yangu, ndani yangu, nuru iwe, niwe baraka, ni sala yangu, sala yangu, niwe baraka kwa mtu leo. Simulia upendo wa Kristo awezavyo samehe, watamwamini wakimuona nikitembea naye. Niwe baraka, niwe baraka, ndani yangu, ndani yangu, nuru iwe, niwe baraka, ni Nitoe bure nilivyopewa, alinipenda kwanza. Wahitaji niwasaidie, ndio utume wangu.
Naam, katika maisha haya ambayo tunaishi duniani tunapaswa kuwa baraka ili injili yetu iweze kuwafikia watu wengi. Wanatakiwa wayaone maisha yetu kama baraka kwao. Fanyika baraka kwa familia, fanyika baraka kwa ndugu, fanyika baraka kwa marafiki na kwa majirani wanaotuzunguka, ili ya kwamba tuweze kumtangaza Yesu Kristo kupitia maisha yetu. Huo ndio ujumbe hasa ambao TUCASA SUA kutoka pale Morogoro wametubariki siku ya leo. Kumbuka tu ya kwamba unatazama kipindi cha Sauti za Sifa, kipindi pekee kabisa kinachotayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference. Lakini pia usisite kutuandikia maoni yako kupitia 0677 038 120 na mimi nitasoma maoni yako katika kipindi kijacho. Jina langu ni Zack Maduhu, ninakukumbusha tu ambaye ni mtayarishaji wa kipindi hiki na pia ni mtangazaji wa kipindi hiki. Sasa tutazame waimbaji wengine hapa. Waimbaji wa Umoja Ambassador wana wimbo unaosema sina Mungu mwingine, na mimi binafsi nasema ya kwamba sina Mungu mwingine, na hata Mungu mwenyewe amesema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Tunaaswa na waimbaji wa Ambassador kutoka pale jijini Nairobi nchini Kenya ya kwamba hatupaswi kuwa na Mungu mwingine. Hebu tubarikiwe na wimbo huu tukijiuliza maswali, sisi tuna Mungu wangapi katika maisha yetu? Barikiwa na wimbo huu.
Sina Mungu mwingine wa kutegemea mbinguni na duniani, hapana mwingine. Sina cha kupendeza wala cha faida ila wewe Bwana wangu, Mungu wa milele. Ni nani imbeni? Nani?
Imani nani, nani? Mwili na moyo wangu vyaweza zimia, ila wewe ndiwe nguvu za uhai wangu. Yeye sehemu yangu milele daima,
Na daima
nitaingia hema yake na sifa zake kuu. Nani, ni nani?
Ni nani mwingine ajazaye roho yangu na kunipa raha kamili?
Niambie nani? Ni nani? Ni nani? Ananipa, anakupa nani? Ni nani? Imbeni, ni nani? Semeni,
Ni nani?
nani? Semeni,
Semeni, akomboaye mwanadamu na kumshindia shetani.
ni nani akomboaye? Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu atakushindia. Mwingine
Ni nani mwingine
nani?
ajazaye roho yangu na kunipa raha kamili?
Ni nani? Ni Yesu, ni Yesu. Imba, ni nani mwingine?
Ni nani?
Semeni, semeni, ni nani akomboaye?
Semeni, akomboaye mwanadamu na kumshindia shetani.
Ni Yesu atakushindia.
The Family Music kutoka pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima jijini Dar es Salaam, waimbaji wa siku nyingi sana. Ilianza kama kwaya ya wanafunzi ambapo nakumbuka albamu yao ya kwanza ya audio nilishiriki kama mtayarishaji katika studio za JCB pale Dar es Salaam, lakini pia nikabahatika kufanya video zao za kwanza kabisa ambazo waliimba zamani hizo, lakini pia nimeshiriki pia kutayarisha video zao zingine za hapa katikati. Waimbaji hao wamekuwa wakifanya vizuri tangu mwanzo, nyimbo zao ni nzuri, zimekuwa zikisikika. Naamini ya kwamba hata wewe mtazamaji utakubaliana na mimi ya kwamba The Family Music TZ wamekuwa na nyimbo ambazo zimebariki sana watu wengi, nyimbo nzuri tamu kuzisikiliza, zimepangiliwa vizuri na mmoja ya walimu Dennis Matisho, wanafanya vizuri sana. Hebu barikiwa na wimbo huu unaokwenda kwa jina la Tutashinda. Wimbo huu Tutashinda umeimbwa na waimbaji wa The Family Music. Hebu barikiwa na wimbo huu tukiamini ya kwamba tutashinda tukiwa na Yesu Kristo.
Hatuna tena sababu Golgotha. Asante Bwana, asante Bwana,
Kwa damu ya thamani uliyomwaga,
asante Bwana,
ukawa kafara kwa ajili ya wote.
asante Bwana. Sisi tutashinda, twashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Sisi tutashinda, twashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Upendo wako agape ulitupenda wanadamu, yasiyopaswa tutambue ya kwamba umwema. Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, uhimidiwe, uhimidiwe,
Na ulishinda kifo, ewe Bwana, mauti na kuzimu havina nguvu tena.
uhimidiwe, uhimidiwe. Sisi tutashinda, twashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Sisi tutashinda, twashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Sisi tutashinda, twashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu. Wewe ulitusamehe hata kwa
Tutashinda ndio wimbo ambao umetoka hivi sasa, wimbo ambao umeimbwa na waimbaji wa Family Music kutoka pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima jijini Dar es Salaam. Wimbo umenipatia nguvu kabisa ya kwamba tukiwa na Mungu ni hakika ushindi ni wetu, na anasema ya kwamba ufalme unatekwa na watu wenye nguvu. Kwa hiyo tujitahidi kumshikilia Yesu Kristo ili ya kwamba tuweze kuwa moja kati ya wale washindi ambao watashinda kuingia katika ufalme wa Mungu. Naam, The Light Family kutoka Dar es Salaam wanatubariki na wimbo unaosema niite. Mungu mwenyewe amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makuu, mambo ya ajabu, na sikio lake sio zito, tukimuita anasikia. Wimbo mzuri kabisa. Video imetayarishwa katika studio za Hope Media Storm chini ya uongozi wa Wayoga, Innocent Wayoga, director Innocent Wayoga ndio amefanya video hii. Hebu tubarikiwe na wimbo huu Niite kutoka kwa waimbaji wa The Light Family kutoka Dar es Salaam.
E Bwana, uwe
Nakuhitaji msaada wangu, ninapokwenda uwe taa ya moyo wangu, ninayowaza uniongoze, niwe tabibu wa moyo wangu.
popote ninapokwenda, taa ya moyo wangu, mawazo maishani uniongoze, uwe wangu. E Bwana, uwe
Nakuhitaji msaada wangu, ninapokwenda uwe taa ya moyo wangu, ninayowaza uniongoze, niwe tabibu wa moyo wangu.
popote ninapokwenda, mawazo maishani uniongoze, uwe ndiwe tabibu wa moyo wangu. Ulisema unite Bwana, nami
Taitika, onyesha mambo makubwa
takuonyesha magumu sio yajua. Ulisema hey, hey Bwana, oh, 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 onite nami nitaitika, takuonyesha mambo makubwa, magumu sio yajua. Ulituliza upepo, oh, vikatambua wewe ni mwenye uwezo. Nami leo natambua ya kwamba wewe na hapana mwingine kama wewe. Ulituliza upepo, vikatambua wewe ni mwenye uwezo. Nami leo natambua ya kwamba wewe na hapana, hapana kama wewe. Ulisema
Bwana niite, Bwana
nami nitaitika,
takuonesha mambo makubwa
magumu
ya jua. Bwana niite, Bwana, nami nitaitika, kuonesha mambo makubwa magumu sio ya jua.
Temeke Adventisti, kwaya kongwe kabisa pale jijini Dar es Salaam. Wao wanakuja na wimbo Usiku Mtulivu. Usiku Mtulivu. Usiku Mtulivu una nini? Hebu tutazame wimbo huu tusikie Waimbaji hawa wametuambia nini katika wimbo wao wa Usiku Mtulivu, waimbaji wa Temeke. Lakini pia tukirejea hapa nitakwambia machache, alafu mimi nitakuwa nikikuaga, maana muda sio rafiki. Barikiwa na wimbo huu Usiku Mtulivu kutoka kwa waimbaji wa Temeke. Karibu na barikiwa.
Usiku, usiku mtulivu, ulimwengu ulijawa kimya, mwezi nyota havitoi mwanga. Ni Mwokozi mfalme wa dunia, kwa huzuni akabili kifo, dhambi zangu zilimuua Yesu. Ni pale juu ya msalaba Yesu kawambwa, kwa aibu akapigwa, akachomwa na mkuki, ubavuni katemewa mate. Ni kwa alama za misumari nitamjua Bwana siku hiyo, nitamjua Bwana, nitamjua.
Nasema ni usiku, usiku mtulivu, ulimwengu ulithibitishwa, ile dhambi ilipofutika, wote tukahesabiwa haki kwa kifo cha Yesu msalabani. Ulimwengu uliwekwa huru.
Ni pale juu ya msalaba Yesu kawambwa, kwa aibu akapigwa, akachomwa na mkuki, ubavuni katemewa mate. Ni kwa alama za misumari nitamjua Bwana siku hiyo, nitamjua Bwana,
Nitamjua ni pale ya msalaba Yesu kawambwa, kwa aibu akapigwa, akachomwa na mkuki ubavuni, katemewa mate. Ni kwa alama za misumari nitamjua Bwana siku hiyo, nitamjua Bwana, nitamjua. Ni pale juu ya msalaba Yesu kawambwa, kwa aibu akapigwa, akachomwa na mkuki ubavuni, katemewa mate. Ni kwa alama za misumari nitamjua Bwana siku hiyo, nitamjua Bwana, nitamjua.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi hiki cha Sauti za Sifa, lakini pia mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine. Tukutane tena siku na wakati kama huu hapa hapa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Zack Maduhu. Bye bye na barikiwa.